Nyingine, basi yule mtu ana uwezo wa kumfuata aliyefungasha ile bidhaa. Lengo la serikali kuruhusu vifungashio, sio vibebeo, vifungashio vya lazima ni kwa ajili ya zile bidhaa ambazo kwa asili yake bila kutumia vifungashio vyenye malighafi ya plastiki zitaharibika mapema kabla hazijamfikia mlaji au kabla ule muda wake wa kuishi, ile tunaita expiry date, haujaisha. Kifungashio chochote ni kile ambacho kimeshafungasha kuendana na sheria ya usimamizi wa mazingira na kanuni zake za 2019 ambazo zimefanyiwa marejeo mwaka jana 2022, ni kwamba unauza bidhaa ambayo imeshafungashwa pale sokoni. Utafungashia kiwandani, mtu ana kiwanda chake, au utafungashia hata kama ni nyumbani kwako, lakini zile sifa zote, lebo, alama, kilichofungashwa ndani, kiasi kilichofungashwa. Kilichofungashwa ni nini? Ni sukari, chumvi au korosho, ndio. Lakini ni kiasi gani? Ni kilo 1, ni kilo nusu kilo, ni gramu 10, ni gramu 100. Yote inaonekana hapa. Nani kafungasha? Kafungasha bwana fulani, na simu yake nini hii hapa, ili kuweza kuwa na usalama. Narudia tena, pamoja na kuuziana vitu kwa haki, vipimo ambavyo ni kwa haki.
Naam, ni Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC na elimu juu ya wafanyabiashara katika soko la Temeke Stereo jijini Dar es Salaam kuhusiana na matumizi ya mifuko ya plastiki ambayo imepigwa marufuku na sheria hapa nchini Tanzania. Namna hiyo kubwa zaidi katika kampeni hii ya mwezi, kauli mbiu inasema.